Mimi na bilioni 1.
Uongo huo.
Na ndio maana ukinikuta sehemu yote mimi nakunywa tu bata.
Napiga bata tu.
Nakula bata tu.
Tusiongopeane bwana.
So unaelewa vizuri? Nina B, sio mi. B.
Bilioni 1.
Ah, mimi hiyo haipo.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Nakupa tano. Let's go.
Mambo hayo, mambo ni mazuri hayo mtazamaji, kama mnavyoona hapo, huyo ni Konde Boy, Harmonize, mzee wa yoyo, mzee wa kukohoa, akiwa kwenye tabasamu nzito kweli kweli. Siku hii ya Jumapili ameamua aingie gym, namaanisha kwamba ameamua kwenda mazoezini, kutengeneza viungo ama kuimarisha viungo akiwa na babake mzazi. Baba anaonekana yuko kwenye tabasamu kweli kweli, lakini pia mtoto naye anaonekana yupo kwenye tabasamu kweli kweli. Ni dhahiri kabisa kwamba baba mzazi wa Harmonize alimisi kijana wake, lakini pia Harmonize na yeye alimisi babake mzazi. Ndio maana unaona kabisa hapo baba yuko kwenye furaha na mtoto naye yupo kwenye furaha kweli kweli, wote wakiwa kwenye tabasamu nzito kweli kweli. Jinsi gani wanapendana, jinsi gani kila mtu anampenda mwenzake. Baba anampenda mtoto, mtoto naye anampenda baba yake. Ni mambo mazuri hayo kutoka kwa mwanamuziki Harmonize, mzee wa Single Again. Na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kuweka wazi ama kuwaonesha mashabiki zake kwamba leo yuko na nani. Haijawahi kutokea Harmonize kuelekea maeneo ya gym ama sehemu ya mazoezi akiwa na baba yake. Wengi mlizoea, miaka kadhaa imepita ama muda mwingi sana Harmonize akiingia mazoezini akiwa na mpenzi wake ama akiwa peke yake, lakini leo hii Harmonize ameamua amchukue baba yake kwenda naye mazoezini kama mnavyoona hapo. Baba mzazi wa Harmonize akiwa kwenye tabasamu, mzee baba huyo akiwa amevaa kofia kisharobalo. We muangalie vizuri, muangalie vizuri, muangalie vizuri baba mzazi wa Harmonize akiwa amevalia kabisa kisharobaro, kofia mara naigeuza naipeleka huku, unaona kabisa mzee bado kijana kabisa. Miondoko kama mnavyoona, miondoko yani kama sale sale. Harmonize na baba yake yani kama ni mapacha. Yani kama ni mapacha kabisa ukiwaangalia vizuri. Harmonize amefanana kweli kweli na baba yake. Yani wote wanashaini. Harmonize akiwa amebebelea begi. Mzee baba hapo, baba mzazi akiwa kwenye miondoko yake. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anawapenda sana wazazi wake. Kama mnavyofahamu, mwaka jana Harmonize alionekana akiwa na mama yake mzazi wakiwa sehemu fulani hivi, walikuwa kama wanacheza cheza hivi, lakini leo hii Harmonize ameamua kuambatana na baba yake. Ni jambo ambalo mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize wamempongeza kweli kweli Harmonize kuambatana na baba yake. Vijana wengi wamekuwa wakiwaweka wazazi wao nyuma nyuma tu. Wanaogopa kuwaweka wazi wazazi wao, lakini Harmonize ameamua leo atufanyie surprise kubwa hiyo kuambatana na baba yake. Angalia vizuri hapo, angalia vizuri mtazamaji, angalia hapo. Wanagonga tano.
Yani baba mzazi wa Harmonize pamoja na Harmonize wanagonga tano, yani kama wote ni vijana, kama wote ni mapacha. Yani urafiki wa Harmonize na baba yake umekuwa ni urafiki kweli kweli. Kumekuwa na maneno mengi kwamba sijui Harmonize haelewani na wazazi wake, sijui Harmonize haelewani na baba yake, sijui Harmonize hawajali wazazi wake. Mambo kama hayo yamekuwa yakiongelewa kila siku kwamba Harmonize hajali wazazi wake, lakini Harmonize ameamua kututhibitishia kabisa, Harmonize ameamua kutuonesha kwamba yeye anawapenda wazazi wake wote wawili. Ndio maana hapo chini Harmonize ameandika kwamba twins, mapacha hao twins, alafu akaweka pale alama ya kopa kopa ya love, alafu akasema love you daddy, kwamba Harmonize anampenda sana baba yake. Na baada ya Harmonize kuonesha picha hii ama clip hii, nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa DJ7, ni DJ wa Harmonize, ameamua na yeye kumpongeza Harmonize kwa kwenda mazoezini na baba yake. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano Akonde. Meneja Dingano anasema kwamba da, kiukweli ni jambo jema sana ambalo mwanamuziki Harmonize ameamua kulionesha kwa siku hii ya leo, Harmonize kuambatana na baba yake mzazi kuelekea mazoezini. Na ukiangalia baba mzazi, na ukiangalia baba mzazi wa Harmonize muda mwingi sana yuko kwao Chitoholi, na mzee huyu inavyosemekana kwamba baba mzazi wa Harmonize ni shehe. Yani muda mwingi sana baba mzazi wa Harmonize anakuwa yuko busy msikitini. Harmonize anafanya muziki wa Bongo Flava, lakini baba yake ni shehe. Kwa hiyo muda mwingi sana baba mzazi wa Harmonize anakuwa yupo msikitini kwa ajili ya kumuombea Harmonize kwenye harakati zake za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize anasema kwamba leo ameamua afanye jambo hili ili kuonesha kwamba yeye yuko pamoja na wazazi wake. Na ukiangalia miezi kadhaa iliyopita tulifanya mahojiano na H Baba. H Baba alisema kwamba Harmonize amewablock wazazi wake. Bila shaka mtazamaji unafahamu kabisa au unakumbuka kauli ambayo H Baba alizungumza kwamba Harmonize ameblock wazazi, Harmonize hatumi pesa ama hatumi pesa za matumizi kwa wazazi wake. Hiyo ilikuwa ni kauli ya H Baba, alizungumza hivyo kwamba Harmonize amewablock wazazi, lakini Harmonize ameamua kudhihirisha kabisa kwamba yeye hana tofauti na baba yake. Harmonize hana tofauti na mama yake mzazi. Kwa hiyo Harmonize ameamua leo kuonesha mashabiki kwamba yeye yuko good kabisa, anaishi vizuri na baba yake. Lakini hatujaona hapa lakini nimepita pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize, nimeona pale kuna jamaa anaitwa John akiwa Keko Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli Harmonize ungeamua kumsikilizia. Anasema kwamba kiukweli nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa John akiwa Keko Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli Harmonize na kupongeza kweli kweli kwa upendo ambao umeamua kuonesha kwa baba yako mzazi. Huyo ni baba mzazi wa Harmonize akiwa kwenye tabasamu zito kweli kweli na kijana wake Rajabu. Ni upendo wa pekee kabisa huo ambao unaonekana hapo. Wote wanaonekana kama ni vijana, wote wanaonekana kama ni mapacha, wote wanaonekana kama wanafanya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson kwenye ukurasa Instagram wa Harmonize. Jackson amecomment pale anasema kwamba kiukweli Harmonize anafanana sana na baba yake, yani wapo kama mapacha. Baba mzazi wa Harmonize anafanana na kijana wake Rajabu. Harmonize amepata umaarufu mkubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwa sababu alipitia ama alinolewa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba. Baba lao ndiye mwanamuziki ambaye alimpokea Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na hatimaye leo hii Harmonize amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa sababu alinolewa ama Kipaji chake kiliendelezwa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, baba lao. Nimeona pale pia, nisome comment hapa sasa. Nisome comment za mashabiki wa baba mzazi wa Harmonize, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Harmonize. Nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Ibla ambaye ni msanii wa Harmonize. Nimeona pale kuna comment ya Ibla wa Konde Gang. Ibla anasema kwamba kiukweli nampongeza Harmonize kwa kuonesha upendo kwa baba yake mzazi ambaye kama mnavyoona hapo Harmonize yuko pamoja na baba yake. Na pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari akiwa Mwanza, anasema kwamba kiukweli nampongeza baba mzazi wa Harmonize kwa kuonesha upendo kuambatana na Harmonize kuelekea gym, kwenda mazoezini. Na nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma. Comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma akiwa Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli Harmonize umefanya jambo jema sana kuambatana na baba yako kwenda gym, lakini nakuomba tu Harmonize, please please Harmonize, usimbebeshe vyuma vya kujaza kifua baba yako mzazi, kwa sababu Harmonize umezoea kubeba vyuma. Sasa tafadhali sana Harmonize, ukienda kule gym usije ukamfanya baba yako na yeye usije ukampeleka sehemu ambayo kuna vyuma.
Nakupa tano. Let's go.
Mimi na bilioni 1.
Uongo huo.
Na ndio maana ukinikuta sehemu yote mimi nakunywa tu bata.
Napiga bata tu.
Nakula bata tu.
Tusiongopeane bwana.
So unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi. B.
Bilioni 1.
Ah, mimi hiyo haipo.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.